Ndio, watu wanahitaji kufahamu nini kimeendelea kuhusu Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa.
Ya, asante. Toka asubuhi tulikuwa tukifuatilia, tulianza Mbweni, tukaambiwa Oysterbay, lakini tukaja kituo kikuu cha polisi lakini baadaye tukakutana na kamanda wa kanda maalum ndugu Mliro akatuelekeza nini kinachoendelea na tukaambiwa mashtaka yanayomkabili. Kwa hiyo tukaambiwa ataleta mahakama ya Kisutu. Tumefika mahakamani na tunashukuru tulikuwa na wakili Sanga pamoja na wakili Hekima Mwasipu, kwa sababu kama mnavyoona mimi na msomi Matata hatuko kwenye nguo zetu za kazi, kwa sababu kama wote mnavyojua ilikuwa ni swala la ghafla na tulikuwa tayari kwenye mizunguko ya shughuli zingine, kwa hiyo tukaingia nalo moja kwa moja. Lakini tumefika mahakamani, wenzetu kumbe wamefaili na kiapo cha kupinga Dr. Wilbrod Slaa asipewe dhamana kwa sababu wanachokiita usalama wake. Kiapo hicho kilikuwa hakijawa served kwa mawakili upande wa pili, lakini vile vile wameeleza kwamba shauri upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo wameomba ahirisho, lakini wakaomba ndugu Wilbrod Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake. Sisi tunaeleza tu kwamba dhamana ni haki ya mtuhumiwa na huwezi ukakataa au kumnyima dhamana mtu kwa kauli ya kijumla jumla. Na sheria ni uwanja unaohitaji uadilifu, sio surprises kama tulivyoona leo. Nashangaa watu wanakuja na viapo wameficha kwa pani, jambo ambalo wangewapa mawakili mapema, mawakili upande wa pili wangeweza kujiandaa wajibu hoja ili mahakama iamue. Kwa hiyo mahakama imesema imeliahirisha shauri mpaka Jumatatu ambapo pande zote mbili zitakuja ili ziweze kuiadresi mahakama. Kwa hiyo tumepokea kiapo hicho, tunakwenda kukifanyia kazi na tutakuja. Sisi tulikuwa tayari kesi iendelee kusikilizwa leo, mawakili wetu walikuwa tayari, lakini kama unavyoelewa kwamba mtu akileta kiapo utaweza kumjibu tu kwa masuala ya kisheria kama hujafaili counter au kiapo kinzani. Kwa hiyo mawakili watafaili kiapo kinzani mapema na Jumatatu tutakuja kuiaddress mahakama kwa sababu kosa analotuhumiwa nalo Dr. Wilbrod Slaa la kusambaza habari za uongo ni kosa ambalo lina dhamana, na Dr. Wilbrod Slaa sio mtu ambaye unaweza ukamdhania kwamba atakimbia dhamana. Kwa hiyo na swala la ulinzi wake huwezi ukatoa tu kauli ya kijumla for his own safety, from which angle? Kama huyu anataka kumshambulia Dr. Slaa ndo akamatwe, ndio kazi. Kama unaweza kukamata mtu kabla ya kukamilisha upelelezi, unashindaje kumlinda huyo mtu for his own safety? Lakini kikubwa tutakutana Jumatatu, tutaifanya kazi yetu kama mawakili wa utetezi na mahakama itapata nafasi yake ya kufanya maamuzi.
Wanasema ni taarifa gani hizo za uzushi ambazo wamesambaza?
Kuna clip inayosambaa wanasema kwenye charge sheet wanasema aliposti kwenye mtandao wa Twitter akieleza kwamba kuna mawasiliano kati ya rais na Mwamba na mawasiliano hayo ni ya kupeana msaada wa kifedha. Kwa hiyo jamhuri inasema maelezo hayo ni ya uongo na ni kinyume cha sheria kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao.
Okay, asante sana.